Pia mama.
Sijui maana yake mimi.
Hujui maana
Najua shikamoo marahaba.
Hongera, umependeza leo mashallah.
Na uzuri unachangia babangu.
Bwana bwana, jicho jicho.
Mashallah.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na siku ya leo. Leo ni siku maalum nzuri kwa Watanzania wote ambapo tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Mheshimiwa Rais. Labda pengine leo umeshuhudia tukio hili, nadhani tangu nchi hii ipate uhuru ni siku ambapo imekuwa nafasi nzuri sana kwa Watanzania. Hii kwako ikoje?
Yaani siku ni nzuri kwa kusema ukweli, kwa sababu yani nimejisikia furaha zaidi kwa kumbe mama anasapotiwa na watu wengi. Najua watu wengi wamefanya leo birthday ya mama, alojirekodi, alifanya hichi, alifanya hichi, vikundi mbalimbali kama Samia Queen, sisi tumekwenda kugawa gesi kwa wafanya biashara ndogo ndogo na nini, japo mimi sikushiriki, nilikuwa na kazi nyingine, lakini watu wengi wamefanya function mbalimbali kwa ajili ya mama. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia hasa kwa mama, kwa sababu anapendwa na watu, na watu wakiwa wanakupenda na wanakufikiria, nimfanyie nini, tumfanyie nini, tufanye nini. Kwa hiyo kitu kimoja kizuri sana kwa kusema kweli, ni jambo la kujivunia ambayo kuona leo hii siku watu wako pilika pilika kwa ajili ya birthday yao.
Miaka 65 si haba.
Miaka 65, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu yenye kheri na baraka ndani yake. Na ampe uongofu Mwenyezi Mungu, ampe daraja insha Allah. Mwenyezi Mungu ampe busara ya kuiongoza nchi kwa amani na utulivu.
Ukipewa dakika moja kumwelezea mama, utamuelezea kwenye engo ipi?
Mimi mama ninavyomjua, kwa sababu mimi namjua tangu yuko Umoja wa Vijana Zanzibar, tuko pamoja mpaka amefikia hapa. Yeye ni mtu wa siasa muda mrefu, ni mtu ambaye ameitumikia nchi kuliko kuitumikia nyumba yake. Na ninavyomjua mimi, alikuwa anakwenda mbio sana Umoja Vijana, mara sijui ndani siasa huku wapi wapi wapi, na Mwenyezi Mungu akamjalia nyota ya kuwa kiongozi, na anakuwa kidogo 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 mpaka kufika kuwa rais. Sio jambo la kushangaa. Yaani ni mtu ambaye ameanza mbali sana na ameitumikia Tanzania. Yaani tukisema mtu anachukua story yake ya tangu alivyokuwa kuwa na akili yake mpaka alipofika hapa, nadhani kutumikia familia ni ndogo kuliko kutumikia nchi.
Pengine wao mnajaribu kuzungumza zungumza na Imani siku ya leo, umejaribu kumpigia simu kumwambia labda neno lolote kupitia siku yake ya kuzaliwa?
Hapana, mimi mara nyingi sasa hivi tangu amekuwa rais tu tukikutana tu kwenye shughuli hizi ndio anafanya kunisalimia, vipi, kama kapita karibu yangu, vipi Khadija, lakini sijampigia simu.
Okay.
Mtu mkubwa hivyo huwezi kupiga simu ovyo ovyo bwana, lazima mtu mpe heshima yake.
Okay. Sawa, kupitia maiki hizi sasa umwambie, kwa sababu umepata fursa hii nzuri, nafasi yako nzuri ya kumwambia.
Yeah. Mimi namwambia, namtakia kila laheri, namwambia maisha marefu yenye kheri na baraka ndani yake, wenye husna na hasada zao inshallah Mwenyezi Mungu azipeperushe, na Mungu amjazie baraka, ampe busara kubwa sana ya kuiongoza hii nchi. Walifikiria watu wengi mama kama hawezi, mwanamke labda hawezi, lakini mwanamke ngangari, mwanamke yuko imara, mwanamke aliyefanya kazi ambaye mpaka sisi wenyewe wanawake wenzetu tunajivunia. Tunajivuna sisi kama sisi wanawake tunaweza kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mama, nakuita mama sio kwa sababu wewe ni mama yangu, hapana, na kwa heshima tu. Wewe ni ndugu yangu, yani wewe dada yangu, lakini umefanya kazi kubwa sana katika hii nchi, kila sekta. Mwenyezi Mungu akupe upeo huo huo, uendelee zaidi na zaidi, hii nchi yetu izidi kuimarika zaidi.
Sawa, hivi wewe na Mheshimiwa Rais nani mkubwa?
Nadhani yeye, mimi manake nimezaliwa 63. Kwa hiyo sasa hivi na 61 mimi.
Okay.
Yeye ana 65.
65.
Yeah.
Furaha ya Samia leo, na nimesikia ukiperform nyimbo yake unaita Furaha ya Samia, sio? Okay.
Furaha na nyimbo Samia.
Furaha, okay. Sawa, ni ulirekodi kipindi gani?
Nilirekodi si muda mrefu sana. Si muda mrefu sana.
Okay.
Inafika kama miezi 4 5 nyuma.
Sawa, kumpata rais mwanamke imekuwa ni jambo kubwa sana kwetu, lakini pia wanawake wamepata nguvu kuona inawezekana kuwa na rais mwanamke.
Sana. Sana sana.
Jana tuliongea na mtangazaji Mina Ali akasema wakati rais anaapishwa alilia kwa furaha, hakutegemea kama siku moja taifa hili litaongozwa na rais mwanamke.
Na mwanamke.
Kwa upande wako Bi Khadija, wakati rais wetu anaapishwa siku ile, hebu tuambie Hali yako ilikuwaje?
Mimi furaha yangu kuwa yule mtu ambaye ninamjua kwenye chama alokitumikia tangu enzi na enzi kawa rais. Hicho kwanza furaha yangu ya mwanzo ilikuwa hiyo. Na nilikuwa ninajua kama anaweza. Hashindwi kwa sababu ametoka mbali na nchi. Na anakijua hichi chama chetu vizuri ndani na nje. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kubwa sana, na aliposikia na yeye kwa kuwa ni mwanamke nikazidi kwa furaha. Ingawa kuna wanaume walitubeza nikamenya, subirini chuma kimeingia hicho. Nyie mtaona mambo yake. Na kweli hajaniangusha.
Okay.
Yeah.
Ukisikia mtu anambeza labda kwa kile ambacho anakifanya, wewe kwako unaichukulia
Ah, mimi ndugu yangu mimi najulikana. Mimi nishawahi kumfanya mtu akashuka kituo sio chake.
wacha.
Ala.
Ilikuwaje hiyo?
Mimi najulikana kwa hizi habari hizi. Mimi ni mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi mtu ameshashuka kwenye basi kwa ajili yangu. Kituo hajafika akashuka. Lazima ni mgombanie mwenyekiti wangu. Mimi nishakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10. Na sisi tunaapa katika kiapo chetu kwa kumlinda mwenyekiti wetu. Kwa hiyo namlinda mwenyekiti wangu popote pale.
Yeah.
Uweze mimi tena sio yeye tu. Wote kila anakuja mwenyekiti wa chama changu lazima nimlinde.
Na
Huwezi kumponda mimi nikiwepo.
ni muda mrefu kweli umekuwa ni mwanachama wa CCM kweli kweli.
Utaipata fresh. Sio muda mrefu tangu nimezaliwa nakuwa nayo mpaka leo.
Tangu umezaliwa
Nimekuwa Afro Shirazi mpaka nakuwa hivi.
umeimba nyimbo nyingi sana za CCM.
Sana. Marais wote takriban walikuwa Zanzibar nimewaimbia, na marais wote wa Tanzania ambao mpaka umri wangu nimewaimbia.
Ungetamani kwenye familia yako utoe kiongozi mwanasiasa yoyote?
Natamani sana. Natamani sana pengine mwanangu Zuhura atakuja kuwa baadaye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, atakwenda juu na juu zaidi kwa sababu yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ana dalili hizo? Ana dalili hizo?
Dalili? Huwezi kujua. Mimi sikutegemea kama nitakuja kuwa kiongozi. Ya, nilikuwa najua niko mwimbaji tu, lakini nikagombania nafasi ndogo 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 mpaka nikaja kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa miaka 10 nimekuwa.
Ukimwangalia Zuchu amewahi kutamani kuipenda siasa kwa sababu yeye mziki ndio chake.
Alikuwa hapendi mambo ya siasa, lakini baada ya kuja Magufuli namuona akapata kidogo ari ya kuwa siasa, kwa sababu alikuwa anampenda sana Magufuli. Kaja Mama Samia tena ndio imekuwa balaa zaidi.
Mara mbili hapo.
Maana yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nadhani kadi ya UWT pia ameshachukua nadhani.
Si kwamba kisa kaona mama ni mwana CCM kwa hiyo ndio ile kwamba bendera hufuata upepo.
Wakati mwingine si unakuwa hata kwenye timu, wakati mwingine unaanza kumpenda Ronaldo anakokwenda kokote nayo kenda, au sio? Lakini bado una mapenzi naye, au sio? Basi na yeye anapenda, anawapenda, alimpenda Magufuli, anampenda Mama Samia. Kwa hivyo kitu kipo ndani ya moyo wake. Si unamuona hata kwenye shughuli zao ana perform.
Sawa.
Angekuwa hapendi angeperform.
Mimi nataka tukidogo tuongee kuhusu muziki wako. Kuna baadhi ya watu wanatamani kuona pengine Bi Khadija ukifanya wimbo na msanii mwingine mkubwa wa Bongo Flava. Miongoni mwa kazi yako kubwa ulifanya Diamond, Nasema Nawe. Ukapita muda kuja kufanya na Zuchu. Tutegemee pengine mwaka huu kuona ukiwa na collab na wao wasanii wetu wakubwa na vitu kama hivyo.
Lakini kwa kujazia hapa
Hawajataka wenyewe, wakitaka nafanya nao kwa sababu watu wa Bongo Flava mpaka kutafutia wao wenyewe.
lakini naomba nikazie hapa kidogo mamangu. Ulishawahi kufikiria ama kukaa labda kuzungumza na watoto wako hawa Diamond na Zuchu kufanya nao kolabo moja, yaani ukakaa Bi Khadija na hutaki au unataka?
Sijawahi. Ila Diamond aliniambia nitafutie nyimbo moja ya taarabu kwa sababu anasema yeye anampenda sana marehemu Omari mwanangu, na amejifundisha kuimba kutokana na nyimbo ya marehemu Omari ile Ni Pepe. Kwa hiyo akaniambia mama, hebu tafuta nyimbo moja tuimbe mimi na wewe. Nikamwambia sawa, nikipata nafasi tutafanya. Lakini sijawahi kuwashauri kwa tufanye nyimbo collab moja, sijawahi.
Na mara nyingi ukuwaga una rekodi nao, unaandika mwenyewe au anaandika vizuri?
Vipande vyangu mimi mara nyingi watu ninaorekodi nao na kwa natia mimi mwenyewe. Mara nyingi ukiwa naambia mama fanya wewe mwenyewe, basi kwa nafanya mimi mwenyewe. Nikikikuta kimefanywa pale hamna neno, lakini mara nyingi nakuwa natia vipande vyangu mwenyewe na uimbaji wangu mwenyewe. Lakini ile nasema nawe si kwa sababu sikutia maneno, nilitia nahma tu fulani fulani, zile pia nilitia tia mwenyewe.
Nakumbuka wakati unarekodi nyimbo ya Samia Queens, nilimuona Zuhura anakurekebisha.
Samia Queens, kwa sababu ile Samia Queens mwanzo wake wa nyimbo ni Zuhura ndio aliweka frame. Kwa hiyo kile kipande nilichoimba mimi alikitengeneza.
Sawa.
Wakati una perform hapa, Barnaba kana kuzungumzia kwa ni mwalimu mzuri sana na umekuwa ukiwarekebisha mara nyingi sana.
Nimewaambia sana.
Yes, na kuna wakati pia Ukawa unazungumza kuwa kuna vitu waga wanachukizwa na wasanii pale ambapo wana perform, nyanyua kwapa, nyanyua mkono na ukamtolea mfano ZUCHU. Ni vitu gani vingine ambavyo maybe ZUCHU anakukwaza pale ambapo huenda huwa ana perform au anafanya?
Mimi na akishamaliza akiperform performance zake nakuwa nakaa naangalia mwanzo mpaka mwisho. Afu mwenyewe anatazama point zangu. Akija namwambia kitu fulani sijakipenda. Siku nyingine fanya hivi, fanya hivi. Kitu fulani, unajua yule ni mwanafunzi lakini ndo Mungu kamjalia tu hicho kipaji kafika pale. Kitu fulani sijakipenda, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kitu fulani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wanamwambia.
Okay, sawa, tuelekea kwa
Sio yeye ZUCHU tu, hata Diamond namwambia.
Usiniambie.
unamwambia
Namwambia Diamond, nishamwambia wewe Diamond unaenda kuperform pale uende ukaimbe. Sio ulifanya makelele. Sasa mama, si unajua wakati mwingine vijana hawa wanataka hiyo vibe sijui na nini. Naambia kwani mkiimba na nyinyi mnapendwa na nyimbo zenu zinapendwa, mkiimba nao inakuwa ubaya gani? Au unajua mara nyingi wanawapotosha wasanii, unajua ni nani? Wapenzi watazamaji ndio wanawapotosha wasanii. Kuambia unaona kapanda hana hata vibe, hakushangiliwa. Ile ndio inawaumiza wasanii. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi hawa vijana kwa kuwa wanaogopa ile kuambua hakushangiliwa, ndio akifika pale piga kelele ile wanataka. Kwa sababu ya nyinyi kwanza watu wa habari, nani fulani aleta vibe awateka watu. Yule alokaa akaimba vizuri nayo amumwandiki yule, mnamwandika yule nini, awateka watu vibe la kweli. Sasa nyinyi watu wa habari mnawapotosha sana wasanii wetu na mnawatia kihoro cha kuwa akifika pale apige makelele ili wale wapige wasikie makelele ile. Nyinyi na wapenzi watazamaji, mmemwona mwenzio alioshangiliwa akiimba na watu kwa pamoja, anaimba nao, anaimba nao, hawasemi kama yule alivyoperform kaimba vizuri, kaimba na watu. Hamsemi nyinyi kama fulani nyimbo yake inajulikana, ameimba na watu, hamsemi. Nyie mnasema aleta vibe uwanja mzima kauteka. Nyie ndio mnawapotosha vijana wetu.
Afanya kufuru.
Okay, sawa. Bi Khadija, tulikuwa kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi juzi kati na kuna baadhi ya wasanii wengi sana walielekea kule.
Ndio.
Mmoja wao ni Diamond Platnumz. Baada ya kutoka pale kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao akiwa na Nandy na Mwijaku pembeni alikuwepo pale. Na moja kati ya kitu ambacho nikizungumza ni kuelekea kufunga ndoa na ZUCHU kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda pengine nikawa nimesema nikutana na Bi Khadija nimuulize vipi, posa ishakuja na tutarajie ndoa?
Mimi sijamuona mtu kuleta posa wala sijaona ndoa, sijui hizo habari, sizijui. Ikiwa itatokezea utakuja niuliza. Leo usiniulize habari hizo, basi sijui.
Mchango hicho. Lakini Diamond yeye kasema
Kamuulize yeye sasa. Kamuulize yeye.
yeye Zuhura amesema yeye Diamond amemwambia
Yeye kamuulize mwenyewe.
Zuhura.
Asijui na Zuhura mwenyewe kamuulize. Mimi sijui chochote.
Sasa si unazungumza kwa sababu wewe, kwa sababu clip kwani hujaiona ile mama?
Hata nikiona sasa nitasema, na wakati mimi sijamuona mtu. Hata kama nitaiona hiyo clip.
Kama amezungumza
Mimi sio hiyo, si taarifa ya habari tu, unasikia wewe, unasikia, unasikiliza basi.
mpaka Diamond amezungumza kwenye mitandao, isimean kwamba labda pengine kuna mazungumzo ameshaanza kuzungumzwa awali.
Mimi sijamuona. Ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Mbona kile hizi ahadi za Diamond zimekuwa mara kwa mara?
Sasa kamuulize mwenyewe sasa.
Wewe uoga umuulize.
Nimuulize wa nini?
Okay. Mara nyingi
Sio muuliza kwani.
Nyie si ndo mnatuambia ving'ang'a, anang'ang'ania anataka nini?
mama,
Nimuulize wa nini?
Sio sisi, lakini Zuhura naye amezungumza.
Haikunihusu mimi, haikunihusu.
okay, mama kama mzazi ningependa kujua unalichukuaje hili. Mimi nafahamu mzazi anatamani kuona mtoto wake akiwa na furaha, akipata ndoa na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sio ya kulazimisha.
Unapoona labda yule bwana kila siku ni mtu wa kutoa ahadi, wewe kama mama
Kampa ahadi nani?
Sasa amezungumza
si hivyo anazungumza
Si yeye mwenyewe, si hadithi za fulela ulela za Abu Nuwasi. Lakini mimi hajanipa ahadi wala hajampa ahadi mtu. Mimi sijaiona hiyo ahadi yake.
kama unamwambia anaimba kwenye stage, kwa nini usio unamwambia na haya pia
Anaimba kwenye stage vipi?
kwamba ukipanda
kwenye anapokuwa na perform asia mambo ya ndoa?
Nimwambia nini sasa? Emnusu nini mimi?
Sisi anakuhusu.
Kwani naolewa mie? Mimi nitamwambia nataka kunioa mimi ndio nitamwambia. Lakini mtu ana mambo mengine hayo siyajui mimi nikaingilia katika yamenihusu nini? Umeona? Akiniambia au umeniona?
Zuhura ulikuwa naye juzi, tumemwona umejirekodi naye ile clip, labda pengine
Ndio mwanangu naye kila siku, hata sasa hivi nakwenda huko.
labda ukamuulize sasa kuhusu ndoa.
Nimuulize nini? Ndio itakuja pale, patakuja mtu tumekuja kumposa mwanao, tutachukua mahari yake leo. Mbona nikamuulize ndoa unaolewa lini? Kwani yeye ndo anatafuta mume, mume anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo mwezi mtukufu tutarajii ndoa.
Asijui, Mungu ndo anayejua.
Kila kitu kinakuja kwa uwezo wa Allah. Kila kitu, baraka zote zinakuja kwa mwenye Allah tunayemtegemea.
Kile ambacho
Hakuna mtu, hakuna hizi hadithi za mdomoni ni hadithi za upuuzi.
mama, kile ambacho ZUCHU
Akapinga kabisa Diamond na Mwijaku.
Nani kapinga? Sasa kamuuliza.
mama, kile ambacho ZUCHU aliandika kulalamika baada ya kina JUMA LOKOLE show ya Mashamsham kumzungumza masuala ya NDOA, akaandika mengi sana kuumizwa na kile ambacho kimetokea. Nataka nijue kama mzazi, baada ya kuona yale mazingira na ZUCHU anaona kama watu wanamshambulia sana na vitu kama hivyo, uliichukuaje na pengine unalipi la kuambia watoto wako?
Nichukue je mambo ya kawaida hayo, yes msanii. Hayo mambo ya kawaida, yeye msanii na atazungumzwa na wale wote vijana wanajuana, kwanza wamesoma pamoja, wanajuana, wakikaa watarekebishana. Mambo ya watoto imenihusu nini? Upuzi wao. Mimi hukunihusu upuzi wao.
Wewe Juma, wewe unazungumza naye?
Nisizungumze naye kwa sababu gani? Sasa Juma si mwanangu tu nisizungumze naye, ngomane naye.
Nasikia baada ya kutokea hili Juma amefukuzwa kazi, kasimamishwa kazi.
Mimi sijui. Mimi sijui, mimi siko Wasafi.
Bi Khadija huyu jamani.
Mimi siko Wasafi. Mimi nimeona tu kasema nimesimama napumzika kidogo, amepumzika kwa nini? Kamuulizeni mwenyewe. Yeah.
Zuhura akwambiaje yanayoendelea?
Aniambie nini?
Mama yake kipenzi chake.
Hawezi kuniambia vitu vya kipuuzi mimi mwanangu. Mimi mwanangu hawezi kuniambia kitu cha kipuuzi chochote. Yeye anajua utaratibu wetu na anajua desturi zetu. Sisi bwana tuna utamaduni wetu bwana. Huwezi kutoka tu kina kumwambia mama yako kitu cha kipumbavu pumbavu. Mambo ya kipuuzi anajua neno na vijana hizi.
Kwa hiyo
Hata wewe njoo lete posa sasa hivi. Akupendi tu wewe mwenyewe mwanangu, akupendi basi.
unasikiaje unapokuwa unamwambia kwamba ni king'ang'a?
Nani?
Zuhura.
Kuna ubaya gani kama nani kumwambia nini king'ang'a? Sasa kwa king'ang'a nini sasa?
Unapomwambia yule king'ang'a. Sasa mng'ang'ania Diamond.
Mimi sijui kama kamng'ang'ania.
Sisi hata yeye mwenyewe alizungumza kwenye Mashamshami.
Kama kazungumza sasa kamuulize. Kama yeye kazungumza kamuulize.
Tukamuulize.
Asante sana, kapumzike.
Haya.
Asante sana mama.
Haya.